Yes, kama movie la kutisha vile. Ukisikia hivyo basi jua ni dakika 90 hewani. Jina langu ni Kennedy Moses. Karibu sana tuweze kupitisha kwenye michezo iliyopigwa wiki iliyotoka kumalizika, lakini pia na michezo mikubwa ambayo itakujia kupitia chaneli ya Azam Sports 1 mpaka Azam Sports 3, kwa maana pia ukijumuisha pamoja na Azam Sports 2 HD. Kuna michezo mingi itakujia huko na hiyo tunaitazama kwa ufupi tathmini yake kabla haijapigwa, lakini pia tukiangalia michezo iliyopigwa siku chache zilizopita. Kiufundi ilikuwa na kipi ambacho kinapaswa au kinastahili kuwa mjadala, na ndio maana tukakuletea dakika 90. Hii leo nitakuwa na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, nitakuwa na Charles Abel, napenda kumuita mzee wa makavu, waga akwepeshi mambo Abdulla Mkeyenge pamoja na Geofrey Mwamnyanyi. Geofrey Mwamnyanyi bwana, yeye ni opposite au kinyume cha Charles Abel. Unajua sehemu zote lazima mambo ya balance, kama msosi wa draft.
Kwa hiyo kama Chazi ananyoosha mimi napindisha.
Wewe.
Sasa nakataa nini sasa? Wewe si umesema mwenyewe lakini au?
Geoffrey Mwamnyanyi.
Basi inawezekana huyo ndo mtu wa makavu kuliko hata mimi.
Geofrey Mwamnyanyi bana, Geofrey Mwamnyanyi, unajua kuna mtu anaweza kawa anakubonda na jiwe, lakini katika kubonda kwake anakupuliza kidogo kwamba bana sio mbaya sana, anakwambia yani wewe sio hujafanya vibaya sana, umepata sifuri, anakwambia hujafanya sio kama umefeli kabisa, zero na yenyewe ni namba, lakini umefeli hapa.
Anakupooza.
Kuna namna ya uwasilishaji ambayo Mwamnyanyi kidogo yeye kama wale walimu wetu wa masomo yetu yale.
Anayo.
So sio mathematics. Unajua kwa una vote kama mathematics afu na wale wengine. Sasa Abdullah ana mambo yake.
Na huyu
Kwanza Abdullah kwenye mijadala ya yeye na Charles huwa kuna bato moja huwa naikubali, na zote bato zinakuwa zinaenda na fact. Na kwenye mjadala wetu wa leo ambao tunao hasa kuhusiana na masuala ya usajili, hivi ni vyuma ambavyo viko updated vibaya mno, vinajua kila ambacho kinaendelea kwenye msimu huu na mchakato wa usajili. Watatuambia kwa mitazamo yao wanadhani nini ambacho kinaendelea, lakini pia kwa undani zaidi kiufundi, sajili hizo ambazo zinawaniwa na walio wengi hivi sasa zitaweza kuwafaidisha vipi timu zetu zinazotarajiwa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa kutoka hapa Tanzania. Nikukumbushe tu kombe la shirikisho fainali itakuwa ni mapema mwezi ujao, lakini ligi kuna mengi yanaendelea kweli kweli. Coastal Union dhidi ya Yanga ni zaidi ya fainali kwenye ligi. Nitakuja kukwambia hapo baadaye Coastal Union na Yanga ni zaidi ya fainali, kwa nini nimesema hivyo. Karibu sana na tuanze kwa kutazama mjadala mkubwa ambao umekuwa ukizungumzwa sana hivi sasa. Tarehe ya usajili ya mwisho kwa maana ya kule CAF ni tarehe 31.
jada kwa msajili wa
Usajili kwa upande sasa wa level ya kimataifa kufungwa lile.
kwa maana ya nini yani?
Yes, CAF kaka, dirisha ya usajili.
Dirisha
Ni klabu, sio wachezaji.
Hapana.
Yes.
Ni klabu ambazo zitashiriki mashindano ya kimataifa.
Ndio maana nimekwambiaje tarehe ya mwisho kwa upande wa hizi klabu ambazo zitashiriki michuano ya kimataifa ya mwisho si tarehe 31, si ndio? Au tofauti?
Tarehe 30 Juni.
Tarehe 30
Haya, kwa wao kusajili mwisho wa mwezi huu, lakini pia mbali na hapo hivyo kila mmoja anazidi kujiandaa kwa namna yake. Mjadala mkubwa hivi sasa umekuwa ni kuhusiana na kiungo wa Asec Mimosas Stephen Aziz Ki ambaye amekuwa akishika hatamu kweli kweli na anazungumzwa kila pahala. Pengine tuanze kwa kumtazama kwanza kabla tujatazama hizi fununu anakwenda wapi, atakuwa wapi, sijui nini, mambo yatakuwaje. Hapana. Tuanze kwako Geofrey Mwamnyanyi. Kwa namna ambavyo ameonekana, binafsi nilimtazama kwenye michezo ya kombe la shirikisho la barani Afrika na tulipokuwa tunajaribu kumfuatilia ndipo ambapo tuliweza kujua hasa mchezo wa nyumbani na ugenini wa Simba Sports Club. Sasa kabla tujaendelea kumjadili zaidi, tuangalie takwimu zake. Ni huyu hapa ambaye unamuona hapa, Stephen Aziz Ki, msimu mwaka 2021 22. Uraia ni Burkina Faso, jezi anayovaa nambari 10, umri miaka 26, dakika alizocheza ni 830 akiwa na magoli 10, assist akiwa hana hata moja, lakini kadi za njano akiwa nayo moja. Hii ni kwa msimu mwaka 2021 22. Charles, una jambo?
Hii ni mashindano ya kimataifa au mechi zote, mashindano yote yanayochezwa
Mashindano yote. Yaani hapa tumejumuisha kila shindano lipo.
kote.
Kote.
Kumbe ana assist.
Sasa tuanzie hapo. Sasa tuanzie hapo baada ya kuziona takwimu hizi. Nianze na Charles na wewe mwenyewe. Kwa takwimu hizi za Stephen Aziz Ki na mjadala ulivyokuwa mkubwa hivi sasa kwenye medani hizi za usajili, kiufundi wewe unadhani ni kwa nini anawaniwa sana ukilinganisha na takwimu ambazo anazo, au kwa nini anazungumzwa sana?
Namba hazidanganye. Na ukiangalia kwa hicho ambacho kimewekwa hapo, Aziz Ki anawaniwa sana, wametengeneza umaarufu katika ligi yetu baada ya kuifunga Simba uwanja wa Taifa akiwa na Asec Mimosas. Yaani kile kiwango ambacho alikionyesha katika mechi ambayo tuliiona katika uwanja wa Taifa ndicho kiwango ambacho kimemfanya
Kumfunga Manula Benjamin Mkapa
amewafunga mara mbili kote kote.
amewafunga kule na huku.
nje ndani.
Nadhani hicho Ndicho ambacho kimefanya huyu jamaa awe na jina kubwa katika usajili huu unaendelea, na ndio mimi naweza nikasema ndio star wa usajili wa dirisha hili. Yaani mchezaji ambaye anatajwa, yani ameteka hisia za dirisha. Sijajua mchezaji mwingine tena nani anakuja kuteka hisia, lakini kwa inavyoonekana mpaka sasa hivi Aziz Ki ndo ameteka hisia. Lakini
Kama ilivyokuwa Juma Shabani, Nonga na Bangala msimu uliopita.
Yeah, of course, lakini
Lakini haikufia katika kiwango hiki cha Aziz Ki.
Haikufikia kiwango cha Aziz Ki, yeah, of course.
Hii imekuwa zaidi.
Lakini nashtuka ninavyoona dakika 830 msimu mzima. Unajua mpaka sasa hivi ina maana huyu amezidiwa, ameachwa mbali sana hata na wachezaji wengi ambao wako ndani ya kikosi cha Yanga.
Wanaocheza NBC.
Sasa sijajua ni nini shida ambayo imemfanya acheze kwa dakika hizi. Maanake either ni mchezaji ambaye hawezi kuzimudu dakika zote 90. Yaani kwa maana kwamba inawezekana sio mchezaji ambaye anaweza kuhimili dakika 90.
Fitness yake.
Pengine amekuwa anaingia kutokea benchi au anatolewa kabla ya mechi kuisha, lakini inawezekana pia akawa amekosa kucheza mechi nyingi kwa sababu ya majeraha.
In and out.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa mechi tulizomuona ni mchezaji ambaye ni mzuri kwa mechi ambazo tumemuona, lakini takwimu zake hazisadifu kile ambacho pengine kinazungumzwa, kwa sababu mchezaji ambaye anategemewa kuja kucheza katika nafasi ya kiungo mshambuliaji, pengo ambalo Yanga wanatamani kulipata, yani mtu ambaye anatamani Yanga au Simba kumuongeza katika kikosi chao kwa ajili ya kwenda kuongeza kitu katika mashindano ya kimataifa, kumaliza msimu mzima ukiwa hauna assist, kwa sababu Simba na Yanga zinahitaji zaidi ya yani wanahitaji zaidi ya assist katika, yani wanahitaji zaidi ya mabao.
Na hii ndio mechi ambayo ilimfanya awe mjadala bwana.
Sasa msimu mzima anafunga goli 10 na hana assist hata moja, bado sio takwimu ambazo pengine zinamfanya deserve kupata pesa hiyo ambayo labda tunaisikia kwa mujibu wa tetesi kwamba kila upande labda unataka unatenga kwa ajili ya kumpata.
Na kingine kwa kuongezea, mimi ujue mpaka sasa hivi sijajua jamani ni mchezaji anacheza nafasi gani kiwanjani.
Mkenge. Mimi naona kama kiungo.
Kwa sababu ya kiungo ina maana ni namba 10, si ndio?
Kiungo mshambuliaji lakini anayetokea pembeni mara nyingi zaidi.
Anaweza kucheza pembeni na anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji.
Lakini mara nyingi muona Asec aiza namba 10 kwa sababu Asec wana yule Karim Konate yule. Ndio alikuwa wote namba 9, huyu jamaa namba 10.
Ambaye alikuwa anamaliza yeye pale mbele peke yake. Na alikuwa na magoli mengi mbele.
Ambao kwenye modern football namba 10 wa kileo ndo kama huyu anakuwa ni playmaker. Lakini hauoni kama namba nzuri kwenye kupasia, yeye ana namba nzuri kwenye scoring.
Na hata
Labda tulitegemea tuone ana mabao 3 na assist 10.
Kwa nafasi anazocheza.
Lakini kwa nafasi yake
Kwa sababu kwa mfano ukiangalia hata mchezo wa Simba wa dhidi ya Simba Sports Club nje ndani, alikuwa anacheza kama kiungo mshambuliaji, anatokea kushoto, anatokea kulia lakini anatumia mguu wa kushoto.
ndio orthodox.
Yani kwa maana hivyo kama ana mabao 10 ina maana mabao mawili kawafunga Simba.
Simba katika hayo 10, maana yake anabaki 8.
Ukitoa yale 10 yamebaki 8. Yani ina maana msimu mzima, yani katika mashindano yote, ligi ya ndani, sijui kombe la FA nchini mwao huko katika ligi alikuwa anacheza hadi national team, magoli yake ni 8.
Kwenye mashindano yote. Lakini kwenye CAF amefunga magoli 5.
Kwenye CAF.
Kwenye CAF, mashindano ya CAF yote sasa mpaka hatua alofika kukutana na Simba Sports Club kafunga magoli 5. Ila group stage kwenye zile mechi 6 alikuwa na wastani wa magoli 3.
Goli 8.
Tukumbuke tunapozungumzia pia performance yake ya group stage, utazungumzia pia watu kama wakina Bernard Morrison, umeona, ambao performance yake pia ilionekana kubwa.
Yeah.
Lakini pia unapozungumzia hiyo group stage pia wakina Berkane walikuwepo kwenye group stage hiyo, alikutana na Berkane, alikutana na Simba Sports Club, akakutana na nani wengine kwenye group
Sako
USA
stage ile? Yeah, USD Gendarmerie National, yes.
Gendarmerie.
Sasa hawa wote kwenye kukutana nao kwenye group stage alifunga goli 3, baada ya group stage akafunga goli 2 zikawa 5. Kwa baada ya mpaka hapo manake kwenye goli 5 za group stage ukizitoa kwenye hizi 10 zinabaki 5. Ukitoa hivi group stage ni moja aliyofunga Simba, sio?
Magoli mawili.
Mawili aliyofunga Simba home na away.
Home and away. Hapa amefunga ambayo tumeliona likichezwa na kule mechi za Benin.
michezo ya Benin.
Cotonou.
Sasa hapo hapo ambapo tunazungumzia kimataifa na performance yake, pengine Mwamnyanyi uligusia hili.
Cotonou alifunga pia.
Tumeshazungumza group stage amefunga magoli 3, lakini kwenye mashindano ya CAF kwa ujumla Confederation aliyoshiriki au shirikisho ana magoli 5. Malengo ya Yanga msimu ujao ni hasa kimataifa, na tumeona ndiko ambako ana target kwa kiasi kikubwa. Kwa performance hii anawafaa msimu ujao?
Kwanza yeye mwenyewe Aziz, nafikiri tulipokuwa tunaanza mwanzoni tulipaswa kusema hivyo kwamba ni magoli 8 kwenye mashindano ya CAF. Sio magoli 5.
Matano kwenye CAF.
Hatujajumlisha magoli ambayo kafunga pengine kwenye ligi yao kwa takwimu hizi.
Sasa haya ni mashindano yote. Manake kwa kifupi ni kwamba ukitoa sasa haya ya CAF 5, yanayobaki hayo 5 mengine kwenye yale 10 yanahamia kule sasa.
Yaani msimu mzima yanahamia huko.
Yanagawanyika gawanyika.
Yanagawanyika gawanyika.
Sasa Mimi kwangu mimi kwanza Aziz ni wachezaji wengi wanatumia miguu kushoto ni gifted. Yaani wana hiko kitu ambacho ni kama zawadi.
Wanaotumia kulia.
Nazungumzia wanatumia kulia wengi ambao kwa gifted ni wale ambao wanatumia miguu yote. Ndio huwa wana uwiano mzuri sana. Lakini kuwa unatumia mguu wa kushoto haimaanishi kwamba unaweza kufanya kila kitu katika ubora. Aziz ukimwangalia ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa bora kwenye second balls. Aziz ukimwangalia ni mchezaji ambaye anaonekana bora kwenye counter attack. Lakini sio mchezaji bora kwenye kufanya playmaking, kutengeneza hizo nafasi za kufunga magoli. Ndio maana utaona ana magoli mengi lakini hana assist.
Ana assist.
Utaona magoli anafunga ni magoli ya hatari yanapigwa kwa counter attack au kwenye second balls, kwa sababu ni analijua goli liko kichwani. Sasa unapomchukua kwa mfano mchezaji kama Stephen Aziz Ki, inategemeana wewe unaenda kutaka nini. Kwangu mimi kwa mfano kiufanisi Aziz Ki hajamfikia hata Saido Ntibazonkiza.
Kutoka kwake.
Na hapo ndo nilikuwa nataka nigusie kidogo huu mjadala. Pengine utaendelea katika hilo pia kabla Charles naye hajagusia kwa upande wake. Kijaribu kuangalia sasa hivi Yanga wamekwisha tangaza rasmi wameachana na Saido. Kwa takwimu zake na hizi za Aziz Ki, tena nadhani za Saido kwenye ligi ni kubwa kidogo kuliko hizi hapa, labda ukitoa kwenye magoli, lakini kwenye upande wa assist Saido kidogo yeye ana push kubwa sana na nguvu kubwa ukichukua za kwenye ligi sasa hizi kwa ujumla, kwa sababu mashindano ya kimataifa hawakwenda sana Yanga, walicheza tu mchezo wa kwanza ile raundi za awali ikawa changamoto. Kwa performance sasa ya hawa wote wawili, unadhani akija walitolewa, sina maana nasema ikawa changamoto walitoka awali kaka, vipi?
Sio changamoto kaka, walitolewa.
Au nataka na mimi niwe Charles
Ukisema changamoto yani kama kuna shida fulani vilitoka Yanga alitolewa na Rivers United.
Si wakakutana na changamoto hiyo kwenye raundi za awali?
Twende. Sawa, tuendelee.
Abdullah wa. Sasa hicho ambacho wamekutana nacho Yanga Mwamnyanyi kwenye michuano iliyopita awali wakati wanaingia. Sasa hivi wanakwenda kwenye michuano hii wakiwa Saido wameachana naye, lakini pia anakuja Aziz Ki ambaye of course haijathibitishwa bado na haijawa na wenyewe hawajazungumza kwamba wanaye, lakini tetesi zimekuwa zikizungumzwa hivyo. Sasa tunazungumza katika namna ambayo kama atawafaa, unaona anaweza kuwa replacement sahihi ya Saido ambaye ameachana na Yanga
Hapana. Saido profile yake ni kubwa mno. Kitu pekee ambacho labda Azizi anaweza akamzidi Saido ni faida ya umri.
miaka 26.
Lakini faida zingine zote za kiufanisi bado hajamfikia. Saido anaweza kukupa energy yake kutokea pembeni, anaweza kukupa energy yake kutokea katikati kwa maana ya kufanya kuchezesha timu, na anaweza kukupa energy yake kama mshambuliaji wa pili wa kufunga magoli kwenye second balls na kutengeneza nafasi. Aziz kwa takwimu zake zinamkatalia hayo mambo yote. Zinamkubalia kwenye eneo la second balls, zinamkubalia kwenye eneo la counter attack. Maturity yake kucheza mashindano ya CAF bado haijamfikia experience ya Saido kucheza mashindano ya kimataifa. Saido amecheza zaidi ya level ya Afrika kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ukiniuliza kwa kazi yake uwanjani, nitakwambia wako watu ambao ukiwatengeneza vizuri unapata quality kama ya Aziz Ki.
Ya Aziz Ki.
Nakupa mfano, kazi anayofanya Aziz Ki anaweza kufanya Farid Mussa kwa maana ya kuwa mobile.
Msubiri kwanza, subiri kwanza. Hapo hapo. Abdullah, mbona umecheka?
Kazi anafanya Aziz Ki.
Anaweza kuifanya Farid Mussa
Farid Mussa.
Kama atatengenezwa.
kama atatengeneza.
Maana hapo uje Mkenge sasa unataka kumsemea Mwamnyanyi.
Maana Mkenge nimeona Mwamnyanyi amesema hivyo, Mkenge kacheka.
Amezungumzia kutengenezwa.
Mkenge wewe point yako nini hapo?
Sasa huyu ana sababu zake.
No, ngoja maliza mimi nitaongea.
Mkenge point yako nini? Hebu maliza Mwamnyanyi, tutambana baadaye.
Aziz Ki ni mobile, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuvuruga structure. Farid Mussa nao ni mobile, anaweza kuvuruga structure. Kumbuka goli pasi ya kwanza Fiston Mayele anafunga Simba, alituprove hiyo quality kwenye ngao ya jamii.
Kwenye ngao ya jamii.
Farid Mussa anaweza kucheza fullback mbili akacheza kwa kutumia kuongezeka eneo la midfield na akakupa faida. Lakini huyu ukimwangalia kwenye mchezo alicheza na Simba, kwa sababu reference kubwa ni mchezo alicheza na Simba na mchezo ya CAF, utagundua alikuwa na faida kubwa timu ikiwa ina mpira peke yake.
Nyumbani na ugenini.
Timu inapokosa mpira huoni hiyo energy ya Aziz Ki kwenda kufanya coverage.
Na hizo ndo moment mbili kubwa kwenye mpira.
Sasa yes. Yeah. Sasa ukimwangalia kwa maana ya majukumu, kwangu mimi kama Yanga, kwa mfano Yanga wakisema wanataka kumsajili, wawe na uhakika wanahitaji kuwa na mtu mwingine ambaye anafanya kazi kubwa kucheza namba 10. Lakini wakimchukua Aziz Ki kwa mfano wamtumie kama mtu anacheza kama orthodox, bado wataingia changamoto kubwa sana, kwa sababu aina ya wachezaji hao Yanga wapo. Na ukimchukua mchezaji mwenye level kwa level ya kimataifa alafu aanze kupishana vitu vya kiufundi kwa kumfananisha na wachezaji ambao wako hapa hapa loko kama kina Farid Mussa, nafikiri kwangu itakuwa sio karata nzuri kuweza kuichanga. Kama unataka kweli Upate mchezaji, hakikisha umepata mchezaji ambaye amecheza mashindano ya kimataifa, umri wake unaruhusu kwa maana ya kuwa na umri kama wa Aziz Ki, lakini takwimu zake zinakupa picha kwamba ana uwezo wa kukupa role zaidi ya moja.
Kwani Mwamnyanyi goli 5 kwenye mashindano ya CAF. Tunazungumza katika namna ambayo goli 3 group stage kwenye mechi 6 zile, tunazungumza goli 2 kwenye hatua inayofuata. Ni chache.
Ni chache kwa mtu ambaye anafanya kazi ya kuwa second striker.
Ni chache kwa mtu anayefanya kazi ya kuwa second striker.
Kwa sababu ukishakuwa umecheza kwenye eneo la katikati kama kiungo mshambuliaji, tunakutarajia wewe pia utusaidie assist. Kwa hiyo maanake kama utusaidie assist,
Nakumbuka kama Charles atasaidia kitu. Charles, nakumbuka kwenye role hii Clatous Chota Chama alifanya hivyo msimu uliopita, sio?
Yeah.
Alicheza role hii. Alimaliza na magoli mangapi alikuwa yale? Kwenye alikuwa kwenye magoli kama 5 hivi.
Chama alimaliza kwenye ligi alikuwa na magoli kama sio 7 8 na
Nazungumzia kwenye mashindano ya CAF.
kwenye mashindano ya CAF
Walivyoingia mpaka wanafika robo finali na Kaizer Chiefs.
mpaka wanafika robo finali ya Kaizer Chiefs.
Kwa sababu nakumbuka Chama alikuwa ndo top performer kwenye upande wa zile nani zilikuwa zinatolewa sana hizi. Alikuwa na performance hali ya juu sana kwenye statistics. Najaribu kuangalia
Unaona kuna kitu amekitolea huyu mfano. Umeona pale Said, tuchukulie hapa hapo kwa Aziz Ki kwanza, tusimamie hapa. Msimu mzima amefunga goli 10.
Aziz Ki kwenye mashindano yote.
Credit kwake kwenye mashindano yote. Hana assist. Lakini ukija kwa Saido Ntibazonkiza amehusika na mabao 10
Kwenye ligi.
kwenye ligi tu. Yaani sijazungumzia FA, sijazungumzia mashindano mengine.
Magoli 10.
Amehusika na mabao 10. Katika hayo mabao 10, 6 amescore. 4 amefanya nini?
Ameassist.
Ameassist.
Unaona uwiano? Yaani ni mtu ambaye kama anavyosema Geoffrey kwamba anakupa vitu, yani kwa mahitaji ya Yanga,
Kama anapea
Anaitendea haki nafasi.
yani kwa nafasi anayoicheza anakupa mabao na anakupa assist. Sio, umeelewa? Yani hakuna utofauti kubwa kati ya assist na nini na mabao ambayo anafunga. Ukija kwa Clatous Chama, inawezekana alifunga mabao machache ambao ndio nakumbuka kama msimu uliopita alikuwa kama sio 7 ni mabao 8 nakumbuka hadi anaondoka. Na alikuwa pishani sana na Bwalya kwenye kuscore. Lakini akamaliza akiwa na assist ngapi?
15 kwenye msimu uliopita huo.
15. Sio, umeelewa? Kwa hiyo unajaribu kuona ni kwamba ile nafasi yake, kwanza jukumu la msingi la katika nafasi yake amelitendea haki.
Amelitenda.
Lakini bado akajipa na jukumu lingine ambalo la kufunga.
La kufunga.
Leo hii tunaona kuna mastriker katika ligi yetu wana struggle mpaka sasa hivi goli 2, goli 3 hawajafikisha. Na wengine hawajafunga kabisa. Lakini unapompata kiungo mshambuliaji ambaye anakufungia mabao 7 na bado anakupa assist 15, sio kazi rahisi.
Yaani sasa
Tazama Faisal Salum kama sasa hivi Faisal Salum ana mabao mangapi kwenye ligi?
Mangapi?
Karibia 6.
6 sasa hivi.
6. Na ukija kwenye assist ana 4.
Alikuwa 5 sasa hivi 6.
Yaani unajaribu kuona, yani anajaribu kutengeneza balance kati ya nafasi anayocheza na
Lakini
ni sawa na unachosema Chazi,
yeye.
Abdullah atakapokuwa unazungumza, kwa sababu hizi za Aziz Ki zinazungumzwa ni tetesi, hakuna timu ambayo imethibitisha kuwa naye.
imethibitisha ndio.
Tumekuwa tukiona pia baadhi ya maeneo pia Simba watamchukua sio nini wanamtaka. Tumezungumza nafasi yake kama atachukuliwa kwa upande wa Yanga, kama itatokea. Hebu tuzungumze pia nafasi yake kama itatokea kwenye upande wa Simba. Unaona nafasi yake pale kwa performance hii na malengo ambayo Simba Sports wanayataka, kwa sababu na ukijaribu kuangalia ukimnukuu mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ali, unaona kabisa mipango ya Simba msimu ujao ni kufika si hapo walipofikia sasa, zaidi ya hapo.
Aziz Ki kwa maana ubora wake sio Yanga peke yake ameweza kwenda kuingia kikosi cha kwanza. Timu zetu zote Simba waeke hapo Azam, kote Aziz Ki anadumbukia.
First 11 faster.
Anadumbukia Aziz Ki. Anakwenda kucheza nafasi ya nani? Nadhani hilo ndo swali. Au anaenda kucheza nafasi ipi, hilo ndo swali. Lakini
Subiri kwanza, subiri hapo hapo. Charles, unakubaliana anachokisema Abdullah kwamba Aziz Ki kwa hapa Tanzania kila timu akifika first 11 yumo?
Kuna pointi kubwa ameongea Geoffrey.
Subiri kwanza. Nataka sikie tu kwa upande wako kwanza. Huyu naye tutamsikiliza Mwamnyanyi.
Sasa ndio maana nasemaje, sina jibu swali lako kaka.
Mjibu.
Yaani kuingia, hiyo ni hoja ya Mkeyenge, amesema kwenye kila timu anafanya nini?
Ndio maana nikauliza na kwako, kwa unavyoona wewe inawezekana pia?
yani ni yes au no?
Sasa ukiniambia yes au no, huu ni mpira kaka. Mpira sio hesabu kwamba moja jumlisha moja jibu lazima liwe ngapi.
Mjibu kwa namna ambayo unataka kujibu Charles.
Mkeyenge kazungumzia kwamba yeye kwa mtazamo wake Aziz Ki kwenye kila timu hapa Tanzania anaingia.
Ana uwezo wa kuingia kwenye first 11.
Kwangu mimi kuingia au kutoingia kwa Aziz Ki inategemea na mahitaji ya mwalimu.
Mahitaji ya mwalimu.
Ewa.
Shuka hapo hapo. Mwamnyanyi. Abdullah yeye amezungumza kwamba kwa uwezo wa Aziz Ki na namna anavyomuona kwenye timu yote hapa Tanzania first 11 yumo.
kwa uwezo, kwa nafasi, kwa majukumu. Uliuliza kwa upande wa Simba, hana nafasi ya kuingia kikosi cha kwanza
Haya, tunaanzia hapo sasa. Tutakuja kusikia nawe kwa upande wako. Endelea Abdullah. Nitaka nione kama mnatofautiana au la.
Hana nafasi.
Sasa wewe maliza afu Mwamnyanyi atakuja atatoa pointi zake.
kwangu mimi.
Kwanza ujue mpaka sasa hivi kuna vitu viwili au vitatu.
Kwanza idadi ya mechi alizocheza Azizi, kwa sababu msimu na mechi nyingi, unajua hata kwetu tunaona msimu na mechi karibia thelathini na ngapi sasa hivi cha za ligi,
Na muda pia.
Mechi 38.
30, 15 nyumbani, 15 ugenini.
15 nyumbani, 15.
15 ugenini.
Hizo ni mechi za ligi peke yake. Hatujaweka hizo mechi za kafu, hatujaweka mechi za kama labda kombe la FA Azam kama kwetu labda kwa ina maana kwao.
Shirikisho, CAF, ASFC, Kombe la shirikisho la Azam, yeah.
Ina maana kuna issue hiyo ya mechi alizocheza, lakini pia idadi ya dakika
Alizocheza dakika 800. Sasa hivi Tanzania kuna watu wamecheza dakika zaidi ya 1000 na kitu hivi.
30 hiyo. Alafu hapo hapo pia unaangalia magoli aliyofunga, namba ya magoli, unagundua huyu jamaa ana kitu, lakini pia yani kwa nini hakuwepo katika hizo mechi nyingine? Yani kwa hapo kuna labda kuna issue ya injury
Kuna mantiki ameiongeza Abdullah, kama nimemuelewa Charles pamoja na Mwamnyanyi. Pengine Mwamnyanyi wewe ugusie kwanza pointi yako kwa upande wako, kwa nini ulisema haingii, lakini kuna kitu nimemuelewa anavyozungumza Abdullah kwamba ukiangalia dakika alizocheza Meddie Kagere sasa hivi kwenye ligi zinaonekana chache sana, ila magoli aliyofunga yanahesabika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu dakika chache magoli ni mengi ukilinganisha na wenzake wengine.
Aziz Ki. Yeah. Yeah. Yeah.
Alichokizungumza pia Abdullah, ameangalia dakika ambazo Aziz Ki amecheza na magoli aliyofunga hayo, anaona kama pengine kwa dakika hizi angeweza kuingia kwenye vikosi vyote, na pengine kama angekuwa na muda zaidi huenda angefanya
Mimi na
Hiyo sasa
zaidi.
swali moja.
ndio maana nauliza hapa muda
Mimi na swali moja. Mimi na swali moja.
Yes.
Simba na mastraika ngapi? Tuchukulie kwa mfano ya Simba. Mastraika ngapi?
Watatu kawaida,
Kuna
Simba kwa
watatu.
Kagere, Mugalu na nani?
Mugalu, Boko.
Boko,
Na Boko. Ambaye kafunga goli nyingi ni nani mpaka sasa hivi kwenye ligi?
Medi.
Ni Medi.
Medi
Medi kacheza dakika
Chache sana.
Chache.
Kwa nini hizo dakika zingine hachezi?
Ndio maana nikauliza hapa.
Dakika 1000 na
Yaani tunapaswa labda kujiuliza. Yaani kwa nini mechi 17? Wakati tulianza kupiga mahesabu kuna mechi 30 za ligi. Umeelewa?
15 nyumbani, 15 ugenini.
Achana za ligi. Hapo hapo kwa sababu yani ukiweka mechi za ligi pembeni kwenye mechi za CAF na mechi za kombe la kama ile Azam Sports Federation, huenda ikafikia idadi hiyo mechi 17 ama ikawa amekosa labda mechi 3 au 4, itakuja hata mechi kwenye mechi 15. Hizi mechi nyingine huyu jamaa alikuwa wapi? Yaani ndio hapo tunakuja kwenye injury ama kwenye discipline.
Yaani hapo ndo unajua hoja yangu mimi kama ulisikiliza mwanzoni kabisa. Nilizungumzia nikasemaje? Yaani ukiangalia namba za Azizi. Mimi sija, yani timu yote itakayomsajili nitapigia makofi kwamba imemsajili mchezaji wa kigeni ehe.
Wampata mtu mchezaji mzuri.
Lakini kuna vitu ambavyo lazima tu, yani unajua hakuna, yani unasema kuna faida na hasara. Sasa bahati mbaya washabiki wengi wa mpira Tanzania wanapenda sana kusikiza upande wa faida, lakini ukija upande wa hasara,
Kabisa. Hawataki kusikia.
Anapenda kuambia mambo mazuri.
yani wewe matusi na kashfa utakazozioga sio ndogo, so faida. Sasa tunapokuja kwamba ukiangalia yani mpira, yani ukichukua hizo dakika ukizigawa, tuseme kati ya dakika 900, maana kwa msimu ni wastani wa mechi 10. Yani kama alicheza dakika 90, basi alicheza mechi 10 tu msimu mzima, mechi 10 tu kwa mfano, ambazo pia bado hazijatimia hapo kwa sababu dakika 830. Yani bado ukiangalia takwimu na aina hype ambayo huyu anapata, yani ile jinsi anavyokuzwa kwanza ni vitu vile tofauti.
Vitu vitu tofauti.
Lakini kwa nini hapo katika hoja yako sasa, katika swali ulizo, kwa nini kasema inategemea na mwalimu anavyopenda? Ndio tunapokuja kama kwenye hoja ambayo Mkenge kairais kuhusu Meddie Kagere. Medi amecheza dakika chache anafunga. Lakini why Kagere acheze dakika nyingi? Kwa sababu mwalimu haina style ambayo yeye anataka kwa namba 9 wake, Medi haimu accommodate. Mwalimu anahitaji namba 9 ambaye anaweza akahold mipira, akakaa nayo timu ikasogea. Kitu ambacho kwa Medi anachotaka ni kwamba mpira umedondoka kafika kapiga.
Yaani sema mwalimu anataka striker, Medi ni goal post.
Kocha. Ewa, sio unanielewa? Kwa hiyo hata inawezekana hata inapokuja kwenye swala la Aziz Ki inawezekana akasajiliwa.
Ndio tofauti mjadala.
Lakini je, mahitaji ya mwalimu labda kwa mchezo huo anahitaji namba 10 wake awe na gani?
Hapo hapo Mwamnyanyi ulikuwa na hoja tofauti, ukasema kwenye kosti ya Simba haingii.
Haingii.
Kwa ufupi sana tuambie kwa nini ulisema hivyo?
Kwanza kwa sababu ya quality ya wachezaji ambao wako pale.
Quality wachezaji waliokuwa Simba.
Mimi
Viungo washambuliaji, si ndio?
kwangu ukiniuliza, unakumbuka Clatous Chota Chama ashawahi kuwa mfungaji bora wa mashindano ya CAF 2017. Chama ametoa asisti za kutosha kwa mashindano ya CAF. Chama amekuwa MVP wa NBC Premier League.
Premier League.
Chama amecheza michezo mikubwa kuliko tunavyomzungumza Aziz Ki. Ukimzungumza mchezaji kama Pape Ousmane Sakho, kwa talent kwangu mimi talent ya Pape Ousmane Sakho ni kubwa kuliko ya Aziz Ki.
Aziz Ki.
Simba ambacho hawajafaidi kwa Pape Ousmane Sakho ni kwamba amekuja wamchezesha kwenye eneo ambalo ni tofauti na mazingira kwenye eneo alitakiwa kufanyaje kuchezesha.
Yaani ukimchezesha Pape Ousmane Sakho kwenye eneo la nyuma ya striker ndio utagundua uhatari wa Pape Ousmane Sakho kuliko ambavyo wanamchezesha pembeni aingie kuja hapa.
Pembeni. Katikati.
Kwa hiyo kwa quality bado sijaona quality ambayo ina nguvu ya kuzidi mchezaji kati ya Chama ambaye bado yuko ndani ya Simba, Sakho ambaye yuko ndani ya Simba, au eneo la striking force ambalo sio nafasi ya Aziz Ki kufanyaje kucheza, ambayo pengine unasema ungempachika kwa sababu takwimu zake zinamruhusu kufunga magoli, angefunga nini magoli. Ukimwangalia kwa mfano alivyo Rally Bwalya, ni mzuri sana akicheza kwenye kupiga mashuti, kufunga magoli, kucheza kwa kupiga pasi, lakini ukimleta pale kwenye eneo la kuwa namba 10 anakosa hiyo quality.
Ubunifu.
Sasa Simba haitaki mtu ambaye anakuja kwa ajili ya kuvuruga structure, kwa sababu tayari Chama wanafanyaje?
Wana
Wanaye. Kama wanamtaka basi aje awe ni backup ya nani? Ya Chama, lakini haingii direct.
Sakho.
Lakini cha pili, experience. Simba wanataka kuvuka kwenda kwenye hatua kubwa zaidi ya kimashindano ya kimataifa. Unamzungumza Aziz Ki ambaye ukihesabu mashindano yake ya kimataifa hafikii mchezaji kama Chama ambaye tunamzunguka, ambaye wanaenda kugombania hiyo nafasi moja. Sasa utachagua wewe uchukue mchezaji amesha kuprove kwamba ana uwezo na ameshakuwa na uzoefu, au mchukue mchezaji ambaye anaonekana kama vile ana kitu lakini bado hajaprove. Na zingatia hili.
Lakini ana uwezo wa kuchallenge anachokifanya Ousmane Sakho, kwa sababu tumeona hata kwenye hizi mechi mbili za dhidi ya Simba ambazo ndo zimempa umaarufu mkubwa. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa maeneo aliyokuwa anashinda sana licha ya kuwa ni left footer. Sakho tumemshuhudia akifanya hivyo pia kwenye NBC na hata kwenye mashindano ya CAF.
Sasa Sakho kwenye mechi ambayo amecheza siku za hivi karibuni, hajacheza kwenye eneo lake, amecheza akiwa anatokea pembeni. Tungetaka kumlinganisha Aziz Ki na Sakho, tungekuwa tunamuona Sakho anacheza namba 10 na Aziz Ki anacheza namba 10 kama anavyocheza. Lakini kingine ambacho ni cha msingi sana na cha kuzingatia, umri wa Aziz Ki ni miaka 20 na ngapi?
26.
26. Umri wa maturity ya mpira ndio huu. Kwa hiyo kama ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, tutokea tumuone akiwa anafanya mambo makubwa mno katika umri huu.
Umri huu.
Kama angekuwa chini ya miaka 22 mpaka 18 hapa, tungeenda kwenye sayansi ya mpira kwamba mchezaji huyu mdogo hapaswi kucheza dakika zote 90.
Unajua
Sasa ukiangalia hoja ya nanili ya Charles kwamba tunapata ukakasi. Kwa nini kacheza dakika chache tukilinganisha na umri wake miaka 26? Tulitakiwa kumuona kwenye dakika nyingi.
Lakini dakika hizo chache ambazo ukitafuta wastani kwenye hizo dakika kama dakika 800 sio? Ambazo ni kama mechi zenye dakika 90 kama 9 hivi.
30.
Mechi 9.
Magoli 10. Kwa hiyo ni wastani wa kama kila mechi goli moja kwenye mashindano yote. Sasa hizi zimezua maswali kidogo.
Ndio nazungumza hivyo.
Sio mbaya. Nimepata maswali pia kidogo ulivyosema kwamba pengine ulikuwa ni umri wa yeye kuclick kwa kiasi kikubwa na kuonyesha ile uwezo wake mkubwa ambao anao. Ulivyozungumza tu hivyo akili yangu ghafla ikaja Karim Benzema. Vipi? Nikashtuka, angu tulie kwanza. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na wachezaji wazawa na utagusia na hiki ambacho amekigusia kwamba pengine umri ambao anao sasa hivi Aziz Ki ulikuwa ndio umri wa kuonyesha maturity yake na ukubwa wake kwenye soka, licha ya kuwa mwenyewe nikafikia kwa sababu kuna wengine wana click umri ukiwa tayari umekwishaenda, wakina Benzema sasa hivi.
Benzema hajaanza kwa leo kaka.
Tugusie alifichwa, si ndio?
Kaka Benzema akachukua ufungaji bora ligi ya France.
Itakuwa alifichwa. Hakuna shida.
Lakini hapa kati alipotea.
Umesikia? Utazungumzia hilo. Jamie Vardy wa Leicester City pia ilikuwa hivyo hivyo. Kuna watu wengi sana wamekuja kuclick kidogo, umri umeendaenda, japo pia walifanya makubwa.
Wako wengi. Godfrey Boni.
Nataka ujibu kuhusia hilo pia.
Godfrey Beni mmechelewa kumjua.
Eh?
Kaanza yani baada ya kuanza kucheza timu ya taifa ndo mmeanza kumjua.
Ndio mmemfahamu
Yaani tumeanza kumfuatilia baada ya kuanza kucheza timu ya taifa.
Haya basi. Sasa nataka pia ugusie na hili Charles. Tunazungumza thamani na namna ambavyo Aziz Ki anazungumzwa kiukubwa hivi sasa kutokana na kuhusishwa na timu kubwa. Unapozungumzia kusajiliwa Simba na Yanga na wanatoka nje ya nchi ni kitu kikubwa sana, kwa sababu si timu ndogo kwa Tanzania, ni kitu kikubwa kwake. Lakini kuna kitu kama kimepotea hivi. Wenzetu England wana mfumo ambao unawafanya wachezaji wa taifa lao au England wenyewe pale kuwa na namna ambayo ni kama wanathaminishwa, yani sio wana thamani kubwa, ila
Thamani kubwa.
Wanaongezea
wanathaminishwa, wanaongezewa ile thamani kwa sababu ni Waingereza, kwa maana ya England pale. Ukija hapa kwetu Tanzania imekuwa tofauti kidogo. Ukiangalia kumbukumbu za haraka haraka, mtu au mchezaji ambaye alikuja na value kubwa kwenye soko la NBC Premier League au kitu VPL kipindi hicho alikuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Tangu amekuja yeye amekuwa na thamani kubwa kiasi hicho, hajatokea mwingine. Wakiwepo wengine ni kutoka nje ya Tanzania. Naona muda umekimbia kidogo, twende break. Tukimeza fundo la mate, tutakaporejea mjadala utaanzia hapo. Jina langu ni Kenneth Moses, niko na Charles Abel, Abdulla Mkeyenge pamoja na Geofrey Mwamnyanyi. Usiondoke.
Yes, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni dakika 90 hewani. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Charles Abel, Abdulla Mkeyenge pamoja na Geofrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi tukiletea uchambuzi kuhusiana na michezo mikubwa ambayo imekwisha pita, lakini pia habari kubwa ambazo zinazungumzwa sana kwenye medani za michezo na burudani. Niliuliza swali hapa kabla sijaondoka, muda ukawa umeenda, ikabidi tuende break kwanza tulipe bill, alafu turejee kuendelea na mjadala. Charles Abel, nilikuuliza mataifa mengine wana uwezo mkubwa sana, wanafanya vitu vikubwa sana kuwathaminisha wachezaji wao, na ukiangalia kwenye soko hata la England pale unaweza ukawa unajiuliza mtu kama Phillips unaweza kukuta sasa hivi thamani yake ni kubwa kwa wachezaji wengine ambao wanatoka nje pale ni wakubwa kuliko yeye.
Huko mbali sana huko, hata Afrika Kusini na nchi za kaskazini.
Kuna kitu hapo nataka ukigusie kidogo. Nini kinakosekana kwa wachezaji wetu wazawa kuwa na mjadala mkubwa kama huu ambao wanao Stefan sasa hivi?
Weledi. Wachezaji wetu kwanza wanakosa weledi, hawaishi kama wachezaji wa kulipwa. Hiyo ni moja.
Kwa mantiki gani?
Unajua wakati mwingine thamani inapandishwa zaidi ya uwezo wako ndani ya uwanja. Unaishije? Una bageni vipi? Unakaa vipi kwenye meza ya majadiliano na ndio maana nikasema una bageni vipi kwenye meza ya majadiliano.
Unagusa management hapo sasa, sio? Ya mchezaji.
Mchezaji unapoiona tu hela mezani umewekewa, akili ya kwanza nipe mkataba ni saini, lakini kuna wengine hawezi kukubali kusaini. Wachezaji wa kigeni sio rahisi mpaka umpe mkataba ausome, aupitie, ampe mtu zaidi hata pengine hata watu watatu wausome na uone yeye ananufaika vipi na anaathirika vipi. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuiweka hii kwa pointi moja kubwa kwamba wachezaji wetu hawaishi maisha ya kiweledi. Tazama nani anamsimamia Bakari Mwamnyeto. Umemzungumzia Bakari Mwamnyeto. Mtu anamsimamia Bakari Mwamnyeto ndio mtu ambaye anamsimamia Shabalala Mohamed Hussein. Nani mchezaji gani ambaye anamzidi sasa hivi kwa maana ya capital? Mohamed Hussein Shabalala. Nadhani ndio mchezaji analipwa mchezaji ghali sasa hivi mzao kwa maana ya mshahara.
Wa ndani.
Kwa hiyo ukilinganisha situation ambayo ya Mwamnyeto na Shabalala, unaona kabisa management ambayo watu wanaomsimamia wachezaji wawili ni watu wanaojitambua, lakini pia hata wachezaji wenyewe kuna namna ambavyo wanaishi. Bakari Mwamnyeto ni vigumu yani hata Shabalala mwenyewe nadhani kuna mtiti, yani mpaka anasaini mkataba Simba anaongeza. Watu wamepigana kweli, yani viongozi. Hata Yanga wakati wanamuongeza mkataba Mwamnyeto, yani hajawa kazi rahisi kwao, lakini vipi kwa wachezaji wengine? Kwa hiyo kimsingi maisha fulani ya weledi yanakosekana kwa wachezaji wetu, lakini pia hata na wao wenyewe consistency ile, yani sio rahisi kwa mchezaji wa Tanzania kukupa consistency ya ubora wake.
Kwa
Kwa hiyo hata
Mimi nadhani ndio kubwa
pengine ndio kitu ambacho wanakosa wachezaji kama wakina ukijaribu kuangalia mtu kama Abdul Suleiman Sopu magoli 7 huku kwenye ligi Confederation, pia kwa shirikisho la Azam Sports magoli 6 nadhani bila shaka. Lakini sio yeye tu, kuna watu wamekuwa wakifanya wakiwa na performance nzuri. Sasa hivi namzungumzia George Mpole. Ni watu ambao kwenye usajili huu pengine watu wengi walitarajia kwamba itakuwa wow.
Wewe nenda kakae na viongozi wa klabu waulize kuhusu wachezaji wazawa na wa kigeni, nani wanawapaga tabu katika kusaini mikataba. Mchezaji wa mzawa ukitaka kummaliza tu, yani ukishaziweka hela mezani, yani vitu vingine vyote havijaliki, na ndio maana mwisho wa siku hata mwisho wachezaji wazawa katika klabu unakuwaga ni sio mzuri kuliko na wachezaji wa kigeni. Yani mchezaji mzawa mpaka changamoto unakuta anaondoka, hata mkataba wake pengine haujui, anakuambia tu bana
Haya bana, Charles Abel huyo amemaliza hivyo. Charles Abel bana. Mimi napenda kumuita mzee wa makavu. Bana, tuweke nukta hapo kwenye mjadala kuhusiana na masuala haya ya usajili. Kuna mjadala mingi kweli kweli ambayo tunayo hii leo. Mjadala mwingine mkubwa hivi sasa ni kuhusiana na Coastal Union na Yanga. Hii nikisema zaidi ya vita nitakuwa sahihi kwa 100%, hata kama Abdullah utanikatalia.
kabisa.
Umeungana na mimi, tuko sawa.
Anao kabisa.
Kwa nini nazungumza hivyo? Kwenye NBC Premier League, Coastal Union mchezo wake unaofuata hivi sasa ni dhidi ya Yanga. Mchezo ambao kwa Yanga ni mchezo muhimu kweli kweli, kwa sababu kama watafanikiwa kupata alama 3 watatangazwa kuwa mabingwa wa NBC Premier League.
Yeah.
Lakini huo mchezo pia ni muhimu kweli kweli kwa Coastal Union. Mtu anaweza kujiuliza kwa nini sasa? Coastal Union mpaka sasa anapambana kumaliza kwenye nafasi 4 za juu walau wanuse michuano ya kimataifa. Endapo kama atashinda mchezo dhidi ya Yanga, mtu anayekwenda kukutana naye ni Geita Gold ambaye watakuwa wanalingana point. Kwa maana yake atakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya yeye.
Na inachezwa wapi hiyo mechi na Geita?
Mechi na Geita. Hivi mechi na Geita nani atakuwa ugenini? Ni Coastal ni Geita? Ngoja, kumbukumbu zangu zikikaa vizuri nitakwambia.
Nafikiri atakuwa Geita nafikiri.
Sasa Geita, yes.
Geita atakuwa ugenini.
Geita atakuwa Mkwakwani?
Geita atakuwa ugenini Mkoani Tanga. Yes, sasa najaribu kuliangalia hili, ukijaribu kuangalia kwa kiasi kikubwa, licha ya kuwa utakuwa ni mchezo muhimu kwa Yanga, mchezo dhidi ya Coastal, lakini Coastal na wao huu ni mchezo ambao kama watafanikiwa kumpiga Yanga watakuwa wanalingana na Geita, mchezo ambao unaweza ukawafanya wao kunusa mashindano ya kimataifa. Nani apende mashindano ya kimataifa Tanzania hii?
Hayupo.
Hayupo. Lakini pia Coastal hao watamenyana na Yanga kwenye fainali ya ASFC kombe la shirikisho la Azam, ambalo pia kama Coastal atashinda nafasi kule bado ipo kama kawaida. Kwa hiyo kitu Ni zaidi ya vita. Sasa kwa undani wa hilo, kabla tujawa na mjadala mkubwa zaidi, tunaungana muda huu na kaimu katibu mkuu wa Coastal Union Jonathan Tito kuweza kuzungumza naye kuhusiana na hali ilivyo hivi sasa kuelekea michezo hiyo miwili. Jonathan, karibu sana na pengine utugusie hili kidogo, maandalizi yenu yakoje? Maana mlima mnaokwenda kukutana nao si mwepesi, licha ya kuwa ni muhimu kweli kweli.
Tunashukuru Mungu, maandalizi yako vizuri na wachezaji wana hamasa ya hali ya juu, wana morali na wako tayari. Yani hata kama inawezekana leo wacheze mechi zote mbili kwa wakati mmoja, wako tayari kwa vyovyote vile. Na nafikiri mara nyingi ni media ndio zinatengeneza mazingira ya kutufanya kwamba sisi Coast tuonekane kwamba tunapocheza na Yanga au na Simba kwamba tunacheza kama tunaenda kukutana na timu kubwa ya ajabu. Nafikiri hizi ni timu za kawaida. Ukiona Yanga sasa na Ruvu Shooting, Yanga na sasa na Mbeya City. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa ajili ya kucheza na Yanga kama ambavyo tunacheza na Ruvu, kama ambavyo tunacheza na Mtibwa. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa vyovyote vile.
Tito, umezungumza hapo mpaka nitaka nicheke kidogo, lakini nimezungumza katika namna ambayo pengine nimekumbuka pia namna ambavyo mmekuwa mkiwasumbua Yanga kwenye misimu kadhaa iliyopita. Lakini kuna mwiko ambao mliwawekea Yanga hapo tangu msimu wa mwaka 2016 17 ndio ilikuwa mara yao ya mwisho kushinda kabla hawajashinda msimu huu. Yaani kabla ya kushinda mechi ya msimu huu hapo Mkwakwani, mechi ya mwisho Yanga kushinda kwenu wakiwa pale nyumbani kwenu ilikuwa msimu wa mwaka 2016 17. Mwaka huu au msimu huu wamevunja huo mwiko. Huoni kama pengine mnakwenda kukutana na Yanga ya tofauti tofauti na unavyoizungumza kama pengine ni kama na Ruvu Shooting, sawa na Ruvu Shooting, Mbeya City au Mbeya Kwanza?
Kwa kawaida kwenye soka kunakuwa kuna rekodi. So inatokea wakati mwingine rekodi inavunjwa, lakini bado unaweza katokea nafasi tena rekodi ile ikatengenezwa tena upya. Kwa hiyo nafikiri onye uliona walivyofanya, kama ilikuwa kama ni sherehe, ilikuwa kama vile kuna harusi, walivamia uwanja na nafikiri bodi ya ligi waliwapa onyo kutokana na kitendo chokifanya, kwa sababu kwao kilikuwa ni kitu kikubwa na cha ajabu sana kushinda. Walivamia uwanja, mashabiki wao, wa viongozi, hata ambao hawaruhusiwi kuingia uwanjani waliingia, kwa sababu tu ni kitu ambacho kwao kilikuwa cha ajabu. Nafikiri ni rekodi imevunjwa, lakini tunaenda kutengeneza rekodi nyingine ili kusudi nao waje wavunje tena baadaye wafanye kama sherehe tena.
Kwa unavyoona itakuwa rahisi kwenu pengine kuchomoka Benjamin Mkapa dhidi ya Yanga hii ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja mpaka sasa, sio?
Kama utakuwa unafuatilia mpira kwa muda mrefu, mara nyingi inapocheza Yanga na Coast, Yanga ndio wanakuwa na pressure, sio Coast. Sisi hatuna wasiwasi, ndio maana unaona wanatumia nguvu nyingi kuongea hili na lile. Yaani sisi watu wa Tanga ndio wenyeji wa mziki wa taarabu, lakini sasa hivi kuna mpaka wa Nyamwezi nao wanaimba taarabu mitaani. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo wamekuwa na pressure, ndio maana unaona wako katika hali ya namna hiyo.
Tito bana. Haya. Sasa matumaini yenu makubwa kwenye michuano hii ya kimataifa, mna option mbili hivi sasa ambazo kama mtazitumia vizuri mnaweza kufanikiwa kufika huko. Kwanza ni mchezo huu dhidi ya Yanga na Geita ambao utafuata, ambao utakuwa ni kwa upande wa kwenye ligi, mtaweza kumaliza katika nafasi zile nne za juu, lakini pia mbali na hapo ni kushinda fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Wewe kwa upande wako unaona wapi pengine mnaweza mkawa na nafasi kubwa zaidi ya kutinga kwenye michuano ya kimataifa ama zote?
Wakati msimu unaanza, nimekuwa nikiongea na media mbalimbali kuhusiana na malengo yetu ya msimu huu. Moja ya lengo letu kubwa lilikuwa ni kucheza fainali na lengo lingine ni kumaliza top 4. Hii ikimaanisha kwamba tulikuwa tupo tayari tangu mwanzo wa msimu. Kwa hiyo sisi kokote kule kwetu ni njia rahisi. Sisi ingekuwa ni timu nyingine ambayo tunakutana nayo tungekuwa na wasiwasi, lakini tunakutana na Yanga wenyewe wanajua wanafanyaje mpaka wanashinda. Kwa hiyo sisi huwa hatunaga pressure na wao, tumejipanga vizuri na tutatumia nafasi zote. Tunataka tumalize nafasi 4 za juu kwenye msimu huu kwenye upande wa ligi, na tunataka tuchukue ubingwa wa Azam Sports Federation Cup, kwa sababu tuna muda mrefu sana hatujabeba huo ubingwa. Binafsi wakati tunabeba ubingwa mwaka 88 nilikuwa bado mdogo mdogo, nilikuwa naonaona tu, lakini safari nataka nishike kombe mwenyewe. Kwa hiyo kote sisi ni kwetu tunaona tuna nafasi ya kuweza kufanya lolote ile kwa Yanga.
Tito huyo bana, naona nanyi pia mna jambo kama mnataka kuuliza. Kuna mwenye swali hapo ambaye anataka kumuuliza Tito. Charles, hauna swali? Abdullah.
Hapana, sina swali, huyo mwalili wangu bwana.
Haya bana, Tito bana, niko na vijana wako hapa. Abdullah yeye anasema ameshindwa kuuliza kwa sababu yeye mhariri wake. Mwisho kabisa tukiwa tunamaliza, unapenda kuwaambia nini mashabiki wa Coastal Union hasa kuelekea kwenye hiyo michezo miwili muhimu ambayo pengine kwa ufupi tunaweza tukasema ndio imeshikilia hatima yenu ya michuano ya kimataifa kwenda kushiriki msimu ujao?
Unajua moja ya miji ambao moja ya mikoa ambayo ina mashabiki wa kipekee sana ni Tanga. Yaani ukiniambia nawaambia nini ni kama vile nawafundisha kazi ya kufanya. Mashabiki wa Tanga wanajua ni nini cha kufanya. Na nikwambie tu kwamba wako tayari, hata kama ingekuwa wanaruhusiwa waingie uwanjani kuanzia leo washangilie mpaka siku ya mechi ya Yanga, lakini kwa sababu taratibu haziruhusu, basi watafika uwanja wa Taifa siku watafika siku ya mechi mida ya saa mchana, mida ya mchana, kisha mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo mashabiki ambao watashindwa kufika watatuombea dua, na wale ambao wako nje ya Tanzania pia nao watashirikiana na wale ambao watashindwa kufika kutuombea dua ili kusudi tuweze kufanya vizuri katika mchezo huo.
Haya bana, Tito, shukrani sana. Nikataka nimwambie hapa amsalimie yule shabiki.
Naam.
Bana, msalimie sana yule shabiki yenu yule bonge bonge kidogo hivi mwenye tumbo.
Bwana muulize Tito bwana, wamejiandaa sio tena baadaye tena wao sisi tunasomea na albadili sijui nini na nini.
Bana, mwache Tito akapumzike.
Mimi nadhani Kennedy, Coastal na njia mbili umemuuliza za kushiriki mashindano ya kimataifa. Wawafunge Yanga katika mechi hii ya kesho kutwa Jumatano, afu wawafunge na Geita mechi itakayochezwa Mkwakwani, watakuwa kwenye top 4.
Top 4.
Wakiendelea kushinda mechi zilizobaki wanaenda huko, lakini
Sasa Azam na Namungo watakuwa wanafungwa.
ndo nasema, lakini sasa nadhani njia pekee ya Coast ambayo mimi naona ni nyepesi zaidi kuliko hizi ambazo tunapiga za vidole ni hiyo tarehe 2 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid ni kuwafunga Yanga, kwa sababu ukipiga hesabu hizo ndio Chazi kaniongezea kitu, tutashinda mechi hii, tutawafunga kina Mwamnyanyi na kina Chazi. Hizo ni hesabu ambazo azifu wenzako hawachezi, lakini nyinyi kusanyeni nguvu jamani. Mwamnyanyi pumzika, Kennedy pumzika, Chazi pumzika, sisi tuna jambo letu tarehe 2 pale.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kesho kutwa wapange kikosi cha, yaani wasipange booster au?
No. Kupanga ni kuchagua. Kupanga ni kuchagua. Una
Sasa maanake anachotaka tuambie Abdullah ni kwamba mtaka vyote kwa pupa hukosa vyote kwa
Yaani Mkeyenge uje kasoma Cuba.
mwisho wa siku unaweza kukosa vyote.
Ujue Mkeyenge anakuleta elimu ya Cuba. Kwa hiyo nakuambia kwamba kosi kesho kutwa wasipange booster kali, maana ulivyoanza tumekuelewa ujue hapa.
Kwa sababu Coast hata kama atapanga booster kali. Yaani unajua, yaani nyinyi mnataka ujue Chazi, nyinyi mnaenda kutafuta nafasi ya kuingia top 4.
Wewe ushauri unawapa kosi ujue wakupoteza.
Top 4.
Yanga wanatafuta nafasi kwenda kuchukua kikombe.
Kwa hiyo ndo nini?
Ndio maana sasa ni bora kama tunataka kimataifa, tunzeni hiyo energy.
Sasa MC kwanza.
Sasa watunze vipi? Maana yake watunze sasa wapange kikosi cha pili.
Hizi ndo mechi za Coastal ambazo zinafuata. Kuna mechi dhidi ya Yanga, Yanga atakuwa nyumbani. Kuna mechi dhidi ya Namungo, alafu kuna mechi dhidi ya Kagera.
Mechi ya mwisho amaliza na Kagera.
Charles.
Hatuioni mechi ya Geita hapo. Mechi ya Geita ipo hapo.
Maana mechi ya Geita si yani baada ya mechi ya Geita ndio zitachezwa hizi.
Ndio inachezewa wapi?
Sasa mechi ya Geita kinachotokea hapa ni kwamba producer wetu atatuwekea hapa ni kwamba hizi template ziko tatu hapo kama umeona. Haziwezi kukaa mechi nne, zimekaa mechi tatu.
Kweli.
Tutawekea hapo. Lakini hizi baada ya mechi ya Geita zinazofuata ni hizi ambazo tunazizungumza hapa kwamba ndo zitamfanya amalize top 4. Kuna Namungo hapo katikati.
Njia pekee ya Coast bwana kumfunga Yanga kama ataka mechi za kimataifa, kumfunga kwenye finali, sio kesho kutwa.
Sio kesho kutwa.
Kwa hiyo unawashaurije kosi? Kwa hiyo
Mwamnyanyi, wewe kwanza Mwamnyanyi.
Inawezekana. Unajua mpira ni kitu ambacho kinawezekana kwenye kila jambo. Ukipima kiu ya Young Africans kutoa ubingwa, unaona Coast wako kwenye ugumu kushinda mchezo wa hapa Dar es Salaam. Lakini watu wengi ukienda kwenye makaratasi walikuwa waamini kwamba Coast anaweza akamtoa Azam kule Sheikh Amri Abeid kwa maana ya quality. Lakini sasa unapokuja kwenye hatua kwenda kimataifa, siungani na Mkeyenge kwamba apumzishe baadhi ya wachezaji, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kitampa faida kubwa ni kama atatumia kikosi chake kucheza na Yanga kwenye mchezo huu, ndo hata wachezaji wanaweza kugundua ugumu wa kucheza na quality ya aina ya Young Africans ambao wanakwenda kukutana nao pia
Asiingize full mkoko.
Samani kwa kuongezea samani.
kwenye finali.
Unajua tunazungumza mechi mbili kwenye viwanja viwili tofauti.
Tofauti, yes.
Yanga unaoiona ikiwa kwa Mkapa sio Yanga unaoiona katika viwanja vya Mbigili.
Wapi Mkwakwani?
Ndio.
Wapi Sheikh Amri Abedi.
Shamra Bedi.
Hizo ni Yanga mbili tofauti. Unawezekana kaona Yanga itakayocheza hapa hapo utamwona sijui kina Aucho kina nani, mkienda Sheikh Amri Abeid mnakutana na Gift Mauya.
Kwani asa ndo
Kwa hiyo kile labda kwenye kusoma usiku tunakaa tunapiga msuli. Asubuhi yale maswali tuliyosoma usiku kule hatuyaoni katika mtihani.
Sasa ngoja tumsaidie tu. Nimsaidie tu. Ni bora kipi ni bora? Usome sana alafu kaja kukutana na maswali marahisi, au usome kidogo uje kukutana na maswali magumu
Au uache maswali fulani useme haya siyasomi, mwalimu hawezi
alafu akutana
kwa sababu hawezi kutoa,
kutoa, nisome haya,
nayo.
alafu akaja akayatoa.
alafu akaja akatoa yale ambayo ulinani. Si bora uende mzima mzima kaka.
Kwa hiyo ni afadhali Yanga na ni Coast.
Unaweza kwenda mzima mzima afu hata swali moja hujakuta umelisoma jana usiku.
Sasa hiyo utakuwa hujasoma.
Sasa Abdullah nataka turudishe kule kule kwamba kwenye mtaka yote kwa pupa ukosa yote. Wakati fulani lazima utake vyote.
Faida ya Coast itakuwa ni kama Yanga wataweka mziki wao wote kwa sababu wanataka kombe, na wao wakaweka mziki wao wote wanataka kombe.
Au washauri Coastal.
Siku Yanga wakibadilisha kosi wakaweka kina Gift Mauya ambao kwa quality huwezi ukalinganisha na kina Bangala na kina Aucho, itakuwa ni
Hivyo wewe ndo tumuulize Mkenge.
Samani
Hivyo wewe kabisa
sehemu yao.
kidogo, samani.
Mkenge, Yanga anataka kombe, Mayele anataka nje kwa sababu uwanja mbovu.
Turudi ligi ya Uingereza. Turudi ligi ya Uingereza.
Uingereza.
Nadhani kila mmoja wetu unamwona Pep. Kuna mechi moja ilikuwa ni kombe la FA, kama sio FA basi Carling Cup.
Guardiola.
Guardiola. Nusu finali za na Man City na Liverpool. Nadhani unaona ile lineup yake. Yaani of course ni wachezaji wa Man City. Lakini sio first 11. Kwa sababu Guardiola anapiga mahesabu. Tunacheza leo Liverpool robo finali, nusu finali leo. Juma ngapi leo? Jumapili. Lakini Jumatano nina safari ya Bernabeu. Lakini licha hivyo bado nina mechi tatu za kumalizia nini? Za kumalizia msimu. Sawa. Unapanga timu yako ile ukweli kabisa. Mmeshinda mmeingia finali. Lakini ni finali ambayo inawacha na vidonda wale wachezaji wenu ambao mnawategemea wameumia.
Sasa ngoja tumsaidie, ngoja tumsaidie, ngoja tumsaidie.
Sasa Mkenge kama ndo hivyo, hata Kosti anaweza asiwapange wachezaji mechi ya Yanga, akaja kuwapanga mechi inayofuata na Namungo wakaumia vile vile.
Ngoja tumsaidie Charles.
Alafu kumbuka kwamba angalia interview ya muda kati ya mechi ya kesho kutwa mpaka tarehe 2.
Mechi ya kesho mpaka tarehe 2.
Licha ya hivyo quality ametoa mfano wa nje.
Kuna almost wiki mbili Mkenge.
Kwa mfano Liverpool wanaweza wasimpange Mohamed Salah, lakini wakaja na Diogo Jota akafanyaje? Akacheza. Umeelewa?
Akakutundika vile vile.
Akakupa angalau sehemu ya quality.
Costi wana nani?
Mtoe Coast na nili Sopu, unamweka nani?
Wapo pale
Alafu kitu kingine mimi namuuliza swali moja. Umesikia huyu anasema kwamba eti Yanga wakienda labda kwenye uwanja kama Sheikh Amri Abeid, hesabu zitabadilika.
kina Mustafa Lukombi.
Hivyo Yanga wanavyojua kabisa Yanga anataka kombe, Mayele anataka nje kisa uwanja
Wanataka kombe.
No.
sio mzuri.
Mbona mtaja Mayele?
Mayele ndio Yanga. Yaani unapozungumzia Yanga leo hii lazima mtaje Mayele.
Subiri. Mbona mtaji Gift Mauya kwanza unamtaja Mayele? Kwa sababu tumeona kwenye viwanja chakavu vingi anaingiza Gift Mauya.
Sasa unajua
Mimi nimekuuliza swali moja.
Sasa unajua Abdullah, umesikia Abdullah? Umesikia Abdullah? Mjadala unajua umeanzia wapi?
Mechi ya Yanga na Prison Mbeya, Sokoine.
Unajua mjadala umeanzia wapi? Kwenye hizi mechi ambazo tunazungumza kwamba Yanga unbeaten, zipo alizocheza mikoani.
Ndio.
Na amecheza wanawataja akina Aucho akina nani wote wamecheza.
Na kwa takwimu ni kwamba Yanga ameshinda michezo mingi ugenini kuliko
Ugenini kuliko nyumbani.
Mkoani.
nyumbani.
Ndio.
Mimi naanza kumtajia tu baadhi ya mechi ambazo huyu anazozisema. Mechi ya Yanga na Prison uwanja wapi? Wa Nelson Mandela. Aucho hakucheza.
Kacheza na kafunga.
Mayele hakucheza.
Kacheza.
Akina Saido.
Mayele sikumbuki.
Mayele kacheza.
Mayele ndio mchezaji wa Yanga amecheza dakika nyingi vibaya mno, dakika zaidi ya 1800.
Haya, twende sisi Sheikh Amri Abeid. Twende sisi nani mechi ya kwanza Yanga na Coast kule.
Ambacho nyinyi amnielewe ni kitu kimoja. Yaani Nabi approach yake anapokuwa uwanja wa Taifa ni tofauti kabisa Nabi.
Sio kwa finali kaka. Finali ni mechi moja tu ambayo lazima silaha zako zote uzipange.
Kwa hiyo inapokuwa finali inabadilika approach.
Yaani kwamba Yanga anakwenda kucheza finali, Mauya nani yani Alidi Aucho akae benchi, yani Kibangala akae benchi acheze Mauya kwa sababu kwa sababu ya viwanja vibovu. Ndio maana nimekuuliza. Mayele anaweza akakaa nje.
Soka sio viwanja vibovu.
Swala si viwanja.
Kila kwa sababu haina viwanja vyetu,
Swala si ubora wa viwanja.
Haya.
lazima una game plan bwana, uwanja huu mpira utembei.
Kaka, hakuna game plan ambayo unaweza kumwacha mchezaji wako
Nini tunafanya?
Bwana Charles pamoja na Abdullah.
bora nje. Wewe Mkenge unakumbuka kilichotokeaga kuna timu moja, ngoja kwanza.
Mechi ngapi Kaseke alikuwa anacheza za mikoani?
Ngoja kwanza.
Mechi ngapi Kaseke alikuwa?
Kaseke alikuwa anacheza namba ngapi huyo Kaseke, si winga?
Kuna kitu kimoja tu ambacho
Hamna game plan ambayo unaweza kumwacha nje mchezaji wako bora. Eti finali umweke nje mchezaji wako bora kisa game plan.
Haya.
Kitu gani
unasikia nani Mkenge?
Sasa umesikia?
tulikiona kule kwenye michuano vijana?
Sina.
Subiri.
Umesikia? Subiri kwanza Abdullah.
Subiri.
Kilichotokea ni nini?
Subiri kwanza.
Amekuja sehemu nzuri.
Subiri kwanza.
Kennedy, subiri.
Ngoja kwanza.
Nakupa chance uzungumze.
Kennedy ngoja. Kaja sehemu nzuri. Kilitokea nini? Kilitokea nini? Kilitokea nini?
Subiri kwanza.
Sema kilitokea nini?
Subiri kwanza. Subiri kwanza Abdullah.
Hatukufungwa 4.
Subiri kwanza Abdullah. Subiri kwanza Abdullah.
Na mwalimu ameulizwa.
Hicho ndicho kusema hatukufungwa 4.
Abdullah, subiri kwanza.
Alipoulizwa alisema kwamba alimwacha kwa sababu wapinzani walijiandaa kumkaba. Haya, baada ya kumweka nje mchezaji tukafungwa ngapi?
Ayari.
Sio haya, tulifungwa ngapi?
Mwenyekiti, chukua kikao chako.
Haya bana, sio mbaya. Wanasema ili mfike pazuri au safari iwe fupi, lazima njiani humo mtofautiana. Mwezi kwa wote mna mjadala wa aina moja, lakini bila shaka naamini mjadala huu
Na mtu pekee anayejua urefu wa safari ni yule ambaye amebeba mtu.
kuna alibeba mtu hapa nani?
Yaani aliyebebwa hasikiagi umbali wa safari.
Mkenge. Kwa alibeba mtu hapa nani? Mkenge.
Sijui pima.
Mungu wenyewe.
Haya bana, tuelekee kwenye mjadala mwingine sasa, na ni kuhusiana na Simba Sports Club. Kumekuwa kuna mengi ambayo yanaendelea. Of course tumeangalia mijadala hii ya Stephen Aziz Ki, Coastal Union na Yanga kwenye hizi mechi mbili, na umekuwa bila shaka ni mjadala mzuri kweli kweli. Kutofautiana huku kwa mawazo, lengo ni kufanya mtazamaji uweze kujua mitazamo yote, kwa sababu hata huko mtaani naamini kuna Abdullah na kuna Charles pia.
Kuna chazi.
Wapo huko, yani hao mnakuwa mnajadili nyinyi huko mkoani, wapo kibao, wapo wengi sana, yani wanabishana hivyo hivyo, wanachuana hivyo hivyo.
Nao wanachuana huko.
Lakini lengo tuweze kujua. Sasa kwa ufupi pia tupitie mjadala huu kuhusiana na Pablo Franco Martin. Tunafahamu bana amemalizana na Simba kihivyo kwa makubaliano pande zote mbili, hatimaye ameondoka. Simba Sports Club wanakwenda kumaliza michezo ya ligi hii iliyosalia takriban minne wakiwa hawana kocha mkuu. Wamebaki na Seleman Matola licha ya kuwa si mara ya kwanza. Michezo mitano imesalia, kumradhi, michezo mitano, na wanakwenda kukutana na au wanakwenda wakiwa na kocha Seleman Matola ambaye si mara ya kwanza anawaongoza kwenye michezo. Tunakumbuka pia alivyoondoka D Gomez kwa kipindi kile katikati aliwaongoza pia. Lakini tuitazame kwanza michezo iliyosalia, alafu mtakuja kutuambia nyinyi kama wachambuzi mnamuona Simba akienda kwenye michezo iliyosalia kwa kasi gani.
Mbeya City, KMC.
Kwanza michezo mitatu ambayo yuko nyumbani. Mchezo dhidi ya Mbeya City ambao walimpasua au walipasuka. Mchezo wa kwanza aliocheza ugenini, Simba
Simba alipasuka.
Simba alifungwa.
alipasuka. Alipasuka kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Lakini pia atakuwa na mchezo dhidi ya KMC na mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa. Mtibwa ambao pia walimtibulia mipango, nakumbuka.
Sare.
Manungu kule. Sasa mchezo mwingine pia utakuwa dhidi ya Tanzania Prisons, Simba atakuwa ugenini. Tunakumbuka Benjamin Mkapa walibana mbavu, lakini haikuwa bahati yao kwa upande wao. Simba akafanikiwa kuwa kinara na pamoja na Mbeya Kwanza dhidi ya Simba Sports Club. Hiyo ndio michezo ambayo imesalia. Seleman Matola yuko mzigoni hivi sasa. Kwa ufupi tu kwa dakika moja moja kwa kila mmoja. Tuanze na Mwamnyanyi. Unaiona Simba ikimaliza vipi hasa chini ya Seleman Matola kwenye michezo ambayo imebaki?
Kuna siku Abdullah pale aliwahi kusema kitu, akasema ligi kwa Simba ni kama imeisha. Yaani ingewezekana waseme jamani tuishieni hapa tufanye usajili twende pre-season, ingekuwa nzuri sana. Na Suleiman Matola ni kama vile unajua wale watoto ambao wanawaambia tunaondoka, ufunguo hapa, baki hapa nyumbani. Ni sasa na Suleiman Matola. Yaani yeye ni Simba, Simba ni yeye.
Ameachiwa akamilishe.
Yeye.
Kwa hiyo mimi sitarajii jambo jipya sana la kiufundi, ila natarajia ongezeko kidogo la spiriti kwa sababu ya kuelekea kwenye eneo la usajili. Kila mchezaji anataka kuonyesha kwamba ana kitu ili ama abaki ama afanyaje aondoke.
Ili kubadilisha maamuzi.
Kwa Simba michezo iliyobakia ni michezo ya kurudisha confidence kwa ajili ya kujiamini kwa ajili ya kuanza msimu unaokuja. Nafikiri management ya Simba itakuwa imeseti standard ya kuweka kumalizia assessment yao, ingawa bila shaka atakuwa ameanza kufanyia report ya msimu mzima kwa sababu ya kile ambacho amekiperform. Kwangu mimi sioni au sitarajii jambo jipya sana kwa Simba na kutoka kwa Suleiman Matola zaidi ya wachezaji wenyewe sasa kutengeneza spirit kwa ajili ya dirisha la usajili ambalo linaendelea. Vinginevyo nafikiri itakuwa ni kazi kubwa sasa kati ya spirit ya Simba kwa baada ya mwalimu kuondoka na timu ambazo zinacheza na Simba ambazo zinajitahidi kuamua kushuka daraja.
Abdullah, tukiwa tunamalizia.
Nadhani target yao sasa hivi watakuwa wameambiana vyumbani, wachezaji na viongozi na makocha wao kama hivyo Matola, ni kubaki hapo ambapo leo wapo. Hicho
Hicho. Charles, tukiwa tunamalizia kwa mwisho kabisa.
Simba anahitaji pointi 3 ili wajihakikishie kucheza ligi ya mabingwa.
Kujiakishia ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo mimi nadhani katika hizi mechi 5 iwapo Simba watakamilisha mapema hesabu hizo, tusitegemee kipya katika mechi zitakazofuata.
Kwa maana kukamilisha hizo alama tatu ambazo watazipata.
Yaani hizo alama 3 kwa sababu watakuwa wanawania nini? Na tunafahamu mentality ya wachezaji wa Kiafrika, wa Kitanzania.
Na kwa upande wao ligi itakuwa imeisha, au sio? Haya bwana, si tuko vizuri, nadhani ni muda wa kwenda kupumzika kidogo na mambo mengine yaendelee.
kabisa.
Wakati huu tunaondoka, mtupe basi hizo za ndani. Charles na Mkeyenge. Anaenda wapi?
Blaza huyo anajua bwana. Anajua kila kitu.
Haya bwana, producer wangu Ali Kamwe huko ameniambia nisipo mwa credit kwamba ndo alikuwa producer wangu leo, anatukata hewani.
Azizi bwana, mikataba.
Alikama huyo ni rais, unajua, yaani rais wa East United.
Rais wa nini?
Raisa.
Ana timu sasa hivi.